Mimi nikianza na mambo ya mswada wa leo, nasema ya kwamba ile mambo yenye ilifanyika Uhuru Park ilikuwa mambo ya chama cha Wiper, lakini ikuwa chama ama ikuwa ya kuondozi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ilikuwa ni chama cha Wiper, walikuwa wanaalika wageni wengine ili Kalonzo na yeye aone kama ametosa. Mambo ya Gideon Moi, mimi naweza sema Gideon Moi ni kama mtoto wa Ruto, mwenye Ruto anaweza ita kuja tukule lunch. Hii hakuna effect. Sasa waja nikuje mambo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa nchi yetu ya Kenya, mimi naona William Samoei Ruto sio mkabila. Kwa sababu nasema William Samoei Ruto sio mkabila ni hii. Wakati wa maandamano, kila kabila ilisika mtoto wao. Wakati wa maandamano, kila kabila kuna mtoto alisikwa. Kwa hivyo naona hapo William Samoei Ruto hakuangalia nyumbani, ana ukabila. Alifanya haki kwa Wakenya wote. Kama ni masisi, kila kabila ilipiga nduru. Kwa hiyo napongeza William Samoei Ruto kusema hapo ni kiongozi tumepata nchi yetu ya Kenya, hana ukabila. Tunataka kuambia William Samoei Ruto, hii pesa ambayo anatukata ya affordable house inaenda wapi? Kwa sababu hii nyumba za affordable house kuna mali zingine zimesimama kwa sababu hakuna pesa. Mbona watuambii na sisi ambao tunakatwa pesa na sisi tuambiwe pesa yetu isimame kwa mfuko yetu? Pesa inaenda wapi? Na hii pesa ni yetu, sio ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo rais, tunakuomba kama sisi vijana wa Kenya, umetuumiza ya kutosha. Tunaomba msamaha siku ya leo, utusamee hata kama tulikosea. Hata Biblia inasema kama mtu amekukosea umsamee. Lakini rais, tunaona kama hizi vijana hujatusamea, kwa sababu tunapitia mambo magumu. Sisi vijana wengine hatuna mabibi, tumeshinda kulea, tumeshinda kuoa kwa sababu ya wewe rais. Tunaomba utusamee na sisi vijana tuwe na familia ya kesho, kwa sababu saa hii tunashindwa rais. Nikioa huyo msichana atakula nini? Huyo mtoto atasoma namna gani, Mheshimiwa Rais? Kwa hivyo mimi naomba Mheshimiwa Rais, wewe ndio rais ya Kenya, hakuna rais mwingine. Kwa hivyo rais, usikize vijana, na tunaomba rais, hii miaka ambao umetuongoza nchi yetu ya Kenya, na rais umetufunza kitu moja, nataka kuambia Wakenya wote, ukiona kiongozi yoyote akikuja kwenu kuomba kura, kiongozi mwenye anajua kuimba chorus ya kanisa, ninaomba msimchague. Ninaomba wananchi wa Kenya, mkiona kiongozi mwenye anakuja kwenu anajua kila njia, kila penya route, huyo kiongozi msimchague, kwa sababu rais wetu hakuna barabara hata moja juu nchi yetu ya Kenya. Hakuna wimbo hata chorus moja rais hajui. Na wale viongozi wanakuja wanasomea Biblia. Hata Biblia ilisema wakati wa mwisho kuna wanabii wa uongo watakuja. Kwa hivyo hao viongozi watakuja wasomea Biblia, mujue hao ni wanabii wale wa uongo. Kwa sababu tulichagua rais, kwa sababu alikuwa anatusomea Biblia, anatuimbia kwa kanisa, anasema anajua kila njia, Lakini yenye anatufanyia, oh, asante sana.
Haya, sasa Khalwale, then mtakuja.
Thank you, Mr. Speaker.